Hello, habari gani mpenzi mtazamaji wa JIAJIRI TZ, karibu sana darasani. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Leo tunaenda kuangalia malighafi gani ambayo tunapaswa kuwa nayo na hatua za utengenezaji wa batiki za mshumaa. Hatua za awali inabidi tuzichukue ili kitambaa chetu kiweze kung'aa, kiwe kama kitenge kabisa, kiasi kwamba ukishona kinakuwa wow, eh? Yaani kinakuwa fantastic. Sasa hebu tuangalie kwanza malighafi gani ambayo tunapaswa kuwa nayo. Cha kwanza kabisa lazima tuwe na kitambaa. Mimi nimechagua kitambaa changu hiki cheupe kwa ajili ya batiki za mshumaa. Yaani nataka nikitoe fresh hiki afu nikisha maliza niweze kushona shati. Nitakuonyesha tayari shapa tayari utaona hadi mwisho itakavyokuwa. Hiki ni kitambaa chetu cha pamba kwa 100% kama kitambaa mahususi kwa ajili ya kutengenezea batiki. Kitu cha kwanza, kitu cha pili, ukiacha kitambaa lazima uwe na mshumaa huu hapa. Kazi kubwa ya mshumaa ni kuweza kuficha rangi ambayo itakuwa unataka ionekane baadaye baada ya kuondoa huu mshumaa. Kwa hiyo kazi kubwa ya mshumaa katika batiki za mshumaa ni kuweza kuficha rangi ya kwanza au rangi ya pili ambayo inategemea. Kwa hapa ndo mshumaa wangu, kwa nitatumia tu kwa vitambaa viwili, utatosha sana na mwingine utabaki. Twende kipengele cha kemikali. Hii hapa ni caustic soda. Hii hapa ni caustic soda. Caustic soda zipo za namna mbili. Kuna caustic soda crystals na caustic soda in form of, and tuseme kama inakuwa poda hivi kama chenga chenga, lakini hapa ni ipo kama chumvi fulani hivi muonekano wake. Hii ni caustic soda. Kazi yake kubwa ni kushirikiana na mwenzake huyu hapa. Huyu ni sodium hydrosulfate. Hawa wakishaungana wanafanya rangi ikae katika kitambaa. Hawa wakiachana, kwa maana ukaja kutumia moja peke yake au huyu peke yake, rangi kwenye nguo kwa muda huo itakaa. Ila baada ya muda, kadri muda unavyoenda, rangi inapotea inapotea inapotea, au tunasema inachuja inachuja inachuja. Kuchuja kwa kitambaa, kwa mfano kwenye batiki za kawaida, huwa inaletwa na aidha kutumia kemikali moja, au haujazingatia vipimo, au hizi kemikali zimepita wakati wake, kwa maana zime expire. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Tukija kitu kingine, haya ndio maua yangu ambayo tutakwenda kuyatumia katika batiki zangu za mshumaa. Hili jina kubwa la brush namna ni hii umbo hili hapa sponge inaitwa brush. Kwa nitaenda kuitumia, tunaona jinsi gani nitakavyokuwa nagonga baadaye. Na hili hapa ni ua langu la kawaida, hili ni ua dogo, kuna makubwa na kuna madogo, hili hapa ni dogo na hili hapa ndo brush. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ya kutumika. Kwa hiyo itabidi uangalie na video ambayo inafuata hapo chini ili uweze kupata maarifa kutoka kwa Mwalimu Namtike kupitia YouTube channel ya JIAJIRI TZ. Kaa hapo hapo. Twende kipengele muhimu sana katika somo la batiki za mshumaa, ni kipengele cha rangi. Sasa naomba nisikilize kwa makini sana hiki kipengele. Rangi zangu kwa haraka haraka hapa ninayo hii hapa. Hii hapa ni njano, hii hapa. Hii hapa ni njano, ndio niita njano sefu. Hii hapa ni green kwa maana ni kijani, na hii hapa ni zambarau. Wakati huo ninayo rangi nyingine ambayo ni njano panzi, hii hapa. Sasa inakuwaje katika batiki za mshumaa? Katika batiki za mshumaa tunakuwa na namna mbili. Tunaweza kutumia tukagonga ua katika kitambaa chetu kwa mara moja tu katika kitambaa pap, kwa maana tukataka kuweka ua moja. Sasa tunapoweka ua moja, kuna namna hapo tunakuwa na rangi za mwisho na rangi za awali. Endapo utasema kitambaa changu nagonga kwa rangi moja tu, inabidi upige finishing color, yani tunakuwa na rangi ya mwisho. Katika batiki za mshumaa tunakuwa na rangi za awali na rangi za mwisho. Rangi za mwisho ndizo ambazo huwa zinaweka katika kitambaa na kuweza kufanya kitambaa chako king'ae. Kwa mfano labda tunaweza kusema nyeusi hivyo au brown. Hizi ni rangi ambazo huwa tunazitumia katika kufanya finishing ya kitambaa chetu. Lakini kama utagonga kwa awamu moja tu kitambaa chako, itabidi uende moja kwa moja kwenye somo zima la batiki, amini kwenye rangi za mwisho au finishing color. Na kama utasema nagonga labda maua mawili, kwa maana utagonga mshumaa kitambaa chako kwa awamu mbili. Hatua ya kwanza inabidi uweke shouting color kama hii hapa. Kwa maana rangi ambazo za mng'ao sana ndizo ambazo tunaanza nazo katika kitambaa. Halafu utakuja kuweka rangi za mwisho, kwa maana rangi za kuchanganya au finishing color. Kwa mfano nikichukua njano panzi na zambarau hii hapa, napata rangi nyeusi kwa uwiano ambao tumeshapendekeza ulipo darasani unajua. Kwa maana uchukue njano panzi kiasi gani na uchukue njano panzi kiasi gani, uchukue zambarau kiasi gani, ukichanganya katika maji kiasi gani, unaweza kupata rangi nyeusi ambayo utakuja kuitumia kama finishing color. Kwa hiyo kama unahitaji hayo yote, karibu sana darasani. WhatsApp unaweza kubofya link kwa description ukaja darasani kupata mafunzo. Karibu sana. Kama bado hujasubscribe, basi subscribe, kwa sababu video ambayo inafuata itakuwa ni ya vitendo moja kwa moja, itaenda jikoni, jinsi gani ya kuweza kufanya kazi mezani, jinsi gani ya kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi usike na mimi mwanzo mwisho. Turn on notification bell uweze kupata ujumbe kwamba labda ile video tayari ishapachikwa au ishapakiwa. Kwa hiyo hizi ndo rangi zetu. Kwa hiyo katika somo la rangi kuna vitu hivi viwili. Unaweza kupiga finishing color moja kwa moja kama unagonga ua moja, au ukaanza na shouting color kama unataka kugonga ua lako zaidi ya mara moja, afu baadaye ukaweka finishing color. Kwa maelekezo zaidi unaweza kutupigia simu au unaweza kubofya link ukaja kwenye kubofya link ya description, kwenye description hapo ukaja WhatsApp ukapata mafunzo zaidi. Asante sana, ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike.